Pia hiyo ni sawa, lakini ujue warudi kwa nyanya, kwa babu. Jukumu silo la serikali kama wewe utawapelekea huo ugonjwa.
Sasa mtu akikwambia njoo haraka ati uingie kwa serikali, Yatani amesema kwamba the government is broke, hawana pesa. Sasa wewe hata ukienda huko na huna budget ya kutekeleza miradi, unaenda kufanya nini?
Kuna masala mingi ya utata ya kiuchumi, na sasa sote tumekuja pamoja kuja kuhakikisha kuwa ajenda ya Mpwani inatekelezwa.
Ni wahudumu wa afya 250 pekee walioambukizwa virusi vya korona kufikia sasa, sema Waziri Kagwe. Waziri Magoha waagiza wasimamizi wa shule za msingi na upili kuwarudishia wazazi karo. Na wahudumu wa matatu kule Kaloleni wapendekeza kuvaa barakoa kuzigawa kwa abiria. Megonga saa 1 jioni juu ya alama. Karibu kwa Muliko la Kaya, naitwa Mwahoka Mtsumi. Waziri wa afya nchini Mutahi Kagwe amedokeza kuwa zaidi ya wahudumu wa afya 257 wameambukizwa virusi vya korona, huku akisema jinsi hali ilivyo kwa sasa ni wazi kuwa wahudumu wa afya wako katika hatari zaidi. Akizungumza katika kaunti ya Makueni wakati wa ziara ya ukaguzi wa vifaa vya afya katika hospitali za kaunti hiyo, Waziri Kagwe amesema kufikia sasa ni kaunti tatu pekee ambazo bado hazijarekodi kisa chochote cha virusi vya korona.
Kufikia sasa wahudumu wa afya 257 wamepata kuathiriwa na virusi hivi. Ni bahati mbaya kwamba wanne kati ya wahudumu hawa wanatoka katika kaunti ya Makueni. Kwa wote hawa ambao wamejikuta hatarini, ningetaka kuhakikishia kwamba serikali imejitolea kikamilifu kuhakikisha inalinda maisha ya wanajeshi hawa wetu wanaopambana na janga la korona wakiwa mstari wa mbele kwa kuhakikisha wanapata vifaa muhimu vya kujikinga kila wakati. Kwa hivyo ningependa kuwapongeza maafisa wetu wote kwa kuwa mstari wa mbele hata kuhatarisha maisha yao wanapowahudumia wagonjwa wetu. Hakuwezi kuwa na mtu mwingine wa moyo wa kujitolea zaidi ya mlivyodhihirisha kufikia sasa. Kama taifa tuna kila sababu ya kuwasifu.
Kagwe vilevile amewahimiza Wakenya kuzingatia masharti yote ya kiafya yaliyotolewa na serikali katika kujikinga ili kuhakikisha Wakenya wote wanazuia usambazaji wa virusi vya korona. Akigusia takwimu za maambukizi ya virusi vya korona, Waziri Kagwe amesema kufikia sasa Kenya imenakili visa 8,528 baada ya watu 278 kupata maambukizi hayo kutokana na sampuli 3,053. Kagwe amesema watu 89 wameruhusiwa kwenda nyumbani baada ya kupona virusi vya korona, na idadi hiyo kuongezeka hadi watu 2593 huku watu wawili wakiaga dunia. Waziri wa elimu nchini Profesa George Magoha amewaagiza wasimamizi wa shule zote za msingi na upili nchini kuwarudishia wazazi ambao tayari walikuwa wamelipa karo za muhula wa pili na watatu, akisema wanafunzi hawajakuwa shuleni. Waziri Magoha amesema karo hizo zinaweza pia kutumiwa mwaka ujao, lakini kwa maelewano kati ya wazazi na wasimamizi wa shule hizo, huku akisisitiza kuwa shule zitafunguliwa mwaka ujao. Akizungumza na wanahabari baada ya kufanya ziara yake ya kielimu katika kaunti ya Taita Taveta, Magoha ameondoa utata uliokuwepo unaowakumba wazazi kuhusu wanafunzi wanaofaa kujiunga na shule kwa mara ya kwanza, ambapo ameweza kutoa utata huo.
Acha tuwe wa kweli hapa. Ada ya muhula wa kwanza ilitumika na imepotea. Kwa hivyo usifikirie kuwa tutakaa na wewe kupoteza muda ukisema oh, kulikuwako na siku 10 muhula wa kwanza, hilo halitokuwepo. Muhula wa pili haukuwepo. Kwa hivyo mtu ambaye alikuwa amelipia kabla anafaa kurudishiwa. Ikiwa kuna masuala yanayotokea katika shule yoyote ambayo yanahitaji wazazi na walimu kukaa chini pamoja na mwalimu mkuu na anawashawishi kuwa mnajua kuwa hii ndiyo nilitaka mnisaidie kuidhinisha, basi wajadiliane na kuidhinisha. Vinginevyo kila mmoja anatarajia ada ya muhula wa kwanza itahitaji kulipwa tena kwa sababu ulikuwa karibu kumalizika. Muhula wa pili, kama ulikuwa umelipa mapema, inafaa iregeshwe kwako au iende kwa kaunti kwa muhula wa pili na wa tatu.
For the second term. And third term.
Kauli ya Waziri Magoha imejiri siku moja tu baada ya kutangaza kuwa shule zitafunguliwa Januari mwaka ujao, huku mitihani ya kitaifa ya mwaka huu ya KCPE na KCSE ikihairishwa.
Tukisalia katika masuala ya kielimu ni kuwa kauli ya kuahirishwa kufunguliwa kwa shule hadi mwaka ujao ni jambo mwafaka, japo ni lazima serikali iweke mikakati itakayowalinda ama itakayolinda maisha ya watoto pindi shule zitakapofunguliwa. Kinara wa chama cha Amani National Congress Musalia Mudavadi amesema ni vyema kwa wanafunzi kukingwa dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona, huku akisema iwapo serikali haitakomesha utepetevu wake, basi huenda wanafunzi wakasoma katika mazingira yasiyo salama.
Tukiambia watoto wetu warudi kwa mashule, tumeweka mipango thabiti ya kuhakikisha kwamba watakingwa ili janga la COVID-19 isisumbue katika hizo mashule. Ni vizuri serikali na Wizara ya Elimu iambie Wakenya ni mikakati gani ama mipango gani wameweka ili kwa bahati mbaya ugonjwa wa COVID ukipatikana kwa shule fulani, watapigana vipi na huo ugonjwa kwa hiyo shule.
Mudavadi hata hivyo amekosoa mbinu ya serikali ya kuwahimiza wanafunzi kuendelea na masomo yao kupitia mfumo wa kidijitali, akisema mfumo huo haujawasaidia wanafunzi wengi nchini.
Mifuko zetu si sawa sisi wote. Kuna wengine wana mifuko za uzito na kuna wengine hawana chochote, lakini Mungu amewabariki na watoto, na hawa watoto ni lazima wasome kulingana na katiba yetu. Kwa hivyo ni juhudi la serikali na haswa Ministry of Education walenge pale, ili tusiwe na wale ambao wana advantage ya kuwa na online na kuna wale ambao hawana advantage ya kuwa na masomo ya online, lakini wote wanaletwa kufanya mtihani mmoja. Huyu amesoma na huyu hajasoma. Huo si uungwana.
Muliko la Kaya kwa habari kemkem unazozihitaji.
Wahudumu wa sekta ya uchukuzi katika eneo bunge la Kaloleni kaunti ya Kilifi wametaka serikali ya kaunti hiyo kuwasaidia na barakoa ili kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona. Kulingana na mwenyekiti wa kituo cha kuabiri magari cha Mariakana Kaloleni, Galo Mtawali, ili kukabiliana na janga la korona ni lazima serikali ya kaunti hiyo kuwasaidia na vifaa hivyo ili kuwasaidia abiria ambao hawana uwezo wa kununua barakoa.
Kwa sababu hizi gari ziko hapa kweli, abiria saini wanane, na utapata abiria mwingine amekuja hana mask. Ifika tusaidie na mask tuweke kwa magari, yule ambaye hana tuweze kumsaidia, kwa sababu mtu atakuja hapa yuenda Kaloleni, lakini mask hana na iko na tikiti peke yake. Inabidi sasa tuanze kutafuta nia ya kumsaidia aweze kwenda.
Kwa upande wa madereva magari ya uchukuzi wa umma wamesema japo shughuli za uchukuzi zimekumbwa na changamoto, watahakikisha masharti yote ya kiafya yaliyowekwa na serikali yanazingatiwa.
Kuvuta watu wengi masuala ya kikazi. Vigezo vilivyowekwa na serikali ni sawa kabisa kuvifuatilizia, kwa sababu serikali ndo tawala. Tukizingatia pata hayo maagizo, nasi tutakuwa salama.
Biashara itakuwa ngumu kwa muda, watu pia wamemaliza pesa mpaka wajipange tena kusafiri hapa na pale. So tunajua kwamba kuna ugumu, lakini tuna imani ya kwamba utafunguka na biashara itarudi kama kawaida. Kila mmoja azingatie sheria ili mambo yaendelee kuwa mazuri, ugonjwa upungue, idadi irudi chini, ili kila pahali pafunguke, kila mmoja apate shughuli yake.
Muliko la Kaya kwa habari kemkem unazozihitaji.
Shirika linalopambana uraibu wa dawa za kulevya la Retail Center TASI katika kaunti ya Mombasa. Afisa nyanjani wa shirika hilo Hassan Umar Abdalla amesema maafisa wa afya na wale wa kutoa tiba ya methadone wanazuru katika maeneo ambayo watumizi hao hufanya uraibu huo ili kuwanasua. Akizungumza katika eneo la Shimanzi kule Mombasa, ambapo shirika hilo limekuwa likiwahudumia waraibu wa mihadarati kwa lengo la kuwanasua, Abdalla amesema iwapo huduma hizo zitasitishwa kufuatia janga la korona, basi mchakato wa kuwanasua waraibu hao huenda ukaathirika.
Ya madaktari kwenda kuwafikia wale na kuwapatia services kama vile kuona wagonjwa, watu wenye matatizo madogo madogo, kifua, homa, vile wale wenye vidonda vidonda kuweza kuwasafisha. Na so far tuko vizuri, tunaweza kuwafikia. Tuko na timu kila siku inapitia katika maeneo kadhaa wa kadhaa. Tukiona kuna kesi fulani, tuko na rapid response people ambao wale maafisa ambao kwa nyanjani 24 hours. Hata ukipiga simu saa 6 usiku utapata mhudumu ambaye anaweza kuwafikia wale ndugu zetu walioathirika na madawa.
Muliko la Kaya kwa habari kemkem unazozihitaji.
Viongozi wa dini ya Kiislamu katika kaunti ya Tana River wamekosoa idadi ya watu 100 pekee wanaofaa kuhudhuria ibada misikitini na makanisani jinsi ilivyoagiza serikali. Wakiongozwa na mwenyekiti wa baraza la maimamu na wahubiri wa humu nchini CPK katika kaunti hiyo Abdalla Ali Barisa, viongozi hao wamesema idadi hiyo ni ndogo mno na waumini wengi wa dini hiyo watahisi kutengwa. Akizungumza kule Hola, Barisa amesema ni sharti idadi hiyo iongezwe.
Ametaka watoto na vijana wote wajumuishwe kikamilifu katika mwongozo wa kidini, akionya kuwa vijana wengi hupotoka kimaadili na kushiriki mihadarati na uhalifu kutokana na ukosefu wa mwongozo wa kidini. Jumla ya wanafunzi 21 waliokuwa wamekwama nchini Sudan wamerudi humu nchini. Wanafunzi hao wakiongozwa na Bilal Hamisi na Naila Hamisi wamekiri kukumbwa na changamoto hasa kuhusu swala la kupima virusi vya korona pindi walipowasili mjini Mombasa, huku wakishukuru viongozi waliofanikisha safari yao.
Be from Khartoum on Monday 4 p.m. to KMTC Karen, kwa sababu that is where we were supposed to transnight that night. Safari ya kuja hapa imeanza jana usiku and alhamdulillah we've reached here at 3 a.m. in the morning.
Lakini licha ya yote hayo, tungependa kuwashukuru viongozi wetu kwa sababu safari hii ya siku 3 haikuwa rahisi na wao wamejitahidi kwa sana. Sisi tulikuwa tumetarajia kwamba tutaweza kwenda self quarantine majumbani kwetu kwa sababu ya mikakati ambayo tumeweza kuchukua ili kujikinga kutokana na corona.
Naye mmoja wa wazazi wa wanafunzi hao Zena Rubea amewashukuru wadau wote waliowawezesha wanafunzi hao kuwasili humu nchini salama.
Pokea wanafunzi wangu hawa waliotoka Sudan. Hii ni procedure ilianza from last week, waliingia wengine ambao jana walimaliza quarantine, sasa na hawa waliingia saa 9 usiku. Up to now tulikuwa hapa, but sasa ndo tumeelewa kawa wanafaa kwenda KMTC kwa ajili kuna mikakati ambayo mingine kwa haijakuwa sawa, ndio maana wamechelewa, maana wameingia kuanzia juzi Monday. Sasa jana usiku kutoka Nairobi kufikia hapa saa 9 usiku.
Wakati huo afisa wa maswala ya dharura katika shirika la utetezi wa haki za binadamu la Kiafrika Francis Auma amewataka maafisa wa afya kaunti ya Mombasa kuwahudumia kwa haraka wanafunzi hao ambao wametaabika kurudi humu nchini.
Kwanza tuliwaleta 121 na walitoka jana kwa mambo ya quarantine, hao washakuwa released. Sasa hao wameingia, though kuna breakdown of communication, but I believe strongly watamaliziwa na wafanyiwe haraka haraka waende nyumbani. Safari imechukua siku 3, wamekuwa Nairobi, tumecoordinate mpaka wamefika hapa, waliingia saa 9, ingawa wamechoka, lakini la msingi ni kuwa lazima zile procedure zifuatwe. So hatukatai, la msingi ni wapelekwe procedure. Mtu akitoka nje abroad lazima awekwe quarantine, lazima apimwe. Kwa hivyo kama vile tumewaleta sasa, wenzao washamaliziwa au pia wapelekwe.
Hata hivyo, wanafunzi wengine 121 tayari waliwasili humu nchini majuma mawili yaliyopita, na ambapo wawili kati yao walipatikana na virusi vya korona. Hatimaye ni kuwa waziri wa michezo humu nchini Balozi Amina Mohamed ameteuliwa kuwania nafasi ya mkurugenzi mkuu katika shirika la kimataifa la biashara WTO. Amina ataiwakilisha Kenya katika uchaguzi huo ambao unashindaniwa na wenzake sita kutoka taifa la Misri, Nigeria, Korea Kusini, Mexico na Moldova, uchaguzi ambao umeratibiwa kufanyika jijini Geneva nchini Switzerland. Amina atakuwa anawania nafasi hiyo ili kuziba nafasi ya Robert Azevedo, raia wa Brazili anayestaafu mwezi Agosti mwaka huu. Hata hivyo, shirika la WTO limesema watu hao sita watakutana na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa ili kupigwa msasa kabla ya uchaguzi rasmi. Unaotegea ndio Radio Kaya, kitovu cha Umoja wa Pwani, 93.1 Mombasa, 99.7 Malindi, 94.9 Voi na 88.5 Lamu na viunga vyako. Unaweza pia kufuatilizia taarifa zetu kupitia wavuti wa www.radiokaya.co.ke na pia katika mtandao wa Twitter, Facebook na Instagram @RadioKaya. Nahitimisha Muliko la Kaya, naitwa Mwahoka Mtsumi na kutakia jioni njema.
Na hilo ndilo Muliko la Kaya. Kwa habari za mashinani kutoka kila pembe ya mkoa, taifa zima kwa ujumla na hata za kimataifa, usikose kusikiliza Muliko la Kaya.